Atosha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili, hahitaji shobo za watu. Mungu mwenyewe ndiyo shahidi kwamba huyu Muhammad kamleta yeye na kampa kazi maalumu. Walio tayari kumrithi bwana mtume wafanye kazi ya mtume, liyudhhirahu ala dini kulli, utangaze Uislamu, sio ile utaniwia radhi, siniletee defender kama ndamtasha, siniletee defender. Sio ile ya kusema tuunyanyue Uislamu, kumbe wewe umekaa katikati. Sisi tunaamini tunanyanyua Uislamu, kumbe tunakunyanyua wewe. Tukitaamaki una shule 9. Si tuliamini tunaunyanyua Uislamu, kumbe tunakunyanyua wewe. Liudhhirahu ala dini kulli. Noti itafutwe kwenye njia yake, kwa sababu kutafuta noti nako ni ibada, lakini tusiuchezee Uislamu. Uislamu tusiuchezee, tutalanika. Hivi basi ujumbe wangu wa leo, liyudhhirahu ala dini kulli, tafsiri zote mbili zikafanye kazi. Hayo mayutubu ya kuparurana, nilikuwa ninaangalia hapa katika simu, kuna mtu kanitumia, kuna kijana anaitwa Abu Khaula. Nimepata kumsikiliza maskini, mimi sijui kusoma, lakini yule mwenzangu Sheikh Walidi, msikilize, sikilize yule jamaa Sheikh Faraji anaitwa Abu Khaula na jina lake lipo Khaula, Abu Khaula. Radi namba 2 kwa Mziwanda, kesho anaendelea. Sio kila kitu tutahangaika nacho, tuna mambo mengi ya kufanya. Sio kila kitu tutahangaika nacho. Muda mwingine kwa nafasi yake na maalumati aliyokuwa nayo Sheikh Walidi, akahangaike kugombana na mtoto kama yule pale kamaliza juzi thanawi, aparulana, ni kujidhalilisha na yule kumnyanyua. Wakati mwingine akina Abu Jahali na akina Abu Lahabi, kwa sababu ni dini ya Mungu tu na Mungu kawatangaza vibaya, lakini wao kwa kupambana na mtume wamenyanyuka wao. Kila kona anajulikana huyu Abu Jahali, anajulikana huyu Abu Lahabi, kwa sababu walipambana na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja wao walijulikana vibaya, lakini sio wamejulikana hivyo. Hata kwenye michezo, timu ndogo ikimfunga mkubwa ndio inajulikana timu gani fulani, sitaji timu, kamfunga fulani yule, hatari yule, ukisema tu fulani atakuja hapo ile yani. Sasa muda mwingine Waislamu tuachane na hizi habari, pamoja tunatumia sana mitandao, lakini ifike wakati tuangalie. Nilisema mahala liyudhhirahu ala dini kulli, miaka 23 Sheikh Juma Kijepa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anautangaza Uislamu, anawakusanya Waislamu wawe kitu kimoja. Ndani ya dakika chache anakuja mtu na shahada ya idadi, anakuja na maneno ya kuwatawanya aliyowakusanya Bwana Mtume Muhammad. Wewe huna lugha nyingine, huna lugha nyingine ya kusema zaidi ya kuja kuwatoa watu katika Uislamu. Na bahati mbaya kama ilivyonukulu Qur'ani, wazayyana lahumu shaitanu a'malahum, Shetani kapiga rangi mambo yetu yanapendeza, rangi nzuri, wenyewe tunaona tunafanya chambolea. Kila kukicha Waislamu wanafanya kazi ya kumegana. Mungu anasema wa'tasimu, sisi tunasema tumwagane.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.